Ripoti za Ayo TV na millardayo.com zina ripoti kutokea hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma katika kijiji cha Nyakitonto ambapo tumezoea ifikapo mwisho wa mwaka kwenye mikoa mingine ama maeneo mengine, ifikapo mwisho wa mwaka huwa vijana au watu mbalimbali hurejea nyumbani kwa ajili ya kusherehekea sikukuu. Tumeona kwamba Arusha, Moshi, sasa hivi watu wengi wako nyumbani na ilikuwa foleni kweli katika maeneo hayo kwa ajili ya kuweza kusherehekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka. Lakini kwa hapa mkoani Kigoma katika kijiji hiki cha Nyakitonto hapa Kasulu imekuwa bado bado, ambapo watu hawa wameweza kukutana kwa ajili ya kuhamasishana namna ya kuweza kurudi nyumbani, hasa hasa kwa wale watu ambao walienda kutafuta maisha miaka mingi sana hawajaja kurejea nyumbani katika hichi kijiji cha Nyakitonto hapa mkoani Kigoma. Kubwa zaidi ambacho wamekukutana hapa hawa wana kikundi wanaoitwa Nyakitonto Iwacu ni kuhamasisha vijana ambao walienda kutafuta maisha waweze kurejea nyumbani kwa ajili ya kuweza kujua hali za nyumbani, vitu kama hivyo. Lakini tumeweza kuzungumza na wazee ambao wamekutana hapa pengine kujadili hili swala. Wanakiri wazi nyumbani bado bado, pengine ndio kinawafanya vijana wengi wasiweze kurejea nyumbani kwa ajili ya kuweza kutazama wazee wao ama kujua hali ya nyumbani.
Sisi vijana wetu wanakwenda mikoani kutafuta riziki, lakini wamekuwa wakijisahau kurudi nyumbani mpaka inafikia sehemu sasa kwamba mzazi analaumu kwamba kijana wangu harudi kwa nini? Inawezekana kajisahau, labda ametafuta lakini hana tano ya kumrudisha. Lakini huu utaratibu vijana waanzishe sasa hivi tunawaona humu ndani wa kuweza kuhamasishana kwamba warudi nyumbani ni jambo zuri sana, kwa sababu yapo mambo mengi sana kujifundisha. Kwamba ukienda saa nyingine hata kama umekosa basi njoo nyumbani, basi hata mzazi akuone. Akatulia hata kuombea hata dua kwa Mwenyezi Mungu, ili mwisho wa siku ukirudi unaweza kufanikisha kuliko kukaa huko huko mikoani. Yapo mambo kama mawili ya kujifunza. Kwanza moja, ukienda mikoani usiporudi nyumbani huwezi kujua kwamba baba yako na ndugu zako wanaishije. Tunatamani sana mikoa ya wenzetu, kwa mfano watu wa Arusha, Wachaga hawa wana utaratibu mzuri sana. Ni jambo zuri wanalofanya. Kwa hiyo hata sisi Waha hilo jambo kwa kweli tunawiwa. Ni vizuri kwamba vijana wanakwenda huko wao wanarudi ili mwisho wa siku waweze kuja kuona wazazi wao na familia pia kwa ujumla.
Hapana, hawapo. Hawapo kabisa, hawapo. Tena hicho kikundi tunaomba kabisa, yani wajaribu kuhamasisha. Kuna baadhi ya watu ambao wameenda huko kutafuta maisha, kwa bahati mbaya basi Mungu akawa amewachukua huko huko, lakini lazima wakumbuke kwamba ule mwili watauleta nyumbani, lakini wanapouleta nyumbani ule mwili unafikia nje, kwa sababu anakuta kajumba aliko kajenga baba yake kana mlango mufinyu, tena kana vyumba viwili hakaingiliki. Kwa hiyo ule mwili wa yule marehemu unafikia nje. Kwa hiyo ina maana kwamba kama angelikumbuka kwamba ngoja na mimi nikajenge nyumbani, nafikiri hayo yote yasingetokea namna hiyo ya mwili wake kuja kutelekezwa nani nje. Hiyo ipo, hiyo ipo. Unajua tunao kweli vijana, tunao vijana wako huko mikoani, lakini wanaogopa kwa mambo kwa mfano kama mawili. Anaweza kuacha kurudi nyumbani kwa sababu nyumbani hamna kajengo kakufikia. Haya, anaweza kuacha kurudi kuleta rafiki yake, anajua kwamba sasa huyo rafiki yangu nikimpeleka tutalala wapi? Kwa hiyo hicho kinawaogopesha kurudi nyumbani wengine.
Kitu ambacho naona ni muhimu vijana waliokwenda huko kulowea au kutafuta maisha kurudi nyumbani, kwanza ni kuimarisha nyumbani, lakini pia ni kuonyesha kwamba mimi ni wa mahala fulani. Lakini usiporudi nyumbani, maana yake hutafahamika kule unakoishi, hata ujenge ufanyeje, lakini utakuwa kama mgeni. Lakini nyumbani kwa asili, kwa kweli umeimarisha kabisa, hata wazazi, jamaa na ndugu wanakufahamu. Lakini vinginevyo, kama kweli sawa unaweza kufanikiwa maisha huko, lakini bado watakuita ni mtu aliyetoka wapi. Aliyetoka wapi. Kwa hicho kinaendelea kukuandaa kwamba mimi sio wa hapa, ndio nimeishi hapa, lakini bado naitwa ni mtu aliyetoka wapi.
Kwa watu wa Kilimanjaro tunajifunza kwao kwa sababu wao walianza kurudi nyumbani mapema, na Swala kubwa ambalo nadhani wao walianza ni kwa sababu wao mazingira yao, miundombinu ilikuwa rafiki. Kwa hiyo hata ukiwa na usafiri kwa wao ilikuwa ni rahisi kuweza kufika, na pia mazingira ya kwao kulingana kwamba yalikuwa na umeme, yalikuwa na maji. Kwa hiyo wakitoka hata mijini wakirudi kwao ilikuwa ni rahisi kuvutiwa kurudi nyumbani. Pia wao ule utaratibu wa kuonyana, wa kuona kwamba vipi huko unafanya nini. Kama huna maendeleo, ina maana kwamba wao watakupa ushauri au na kukuasa na au na kukupa elimu namna gani unaweza kufanya ili kusudi uweze kuinuka kiuchumi. Kwa hiyo na sisi hatukuiga kwao tu, tumeiga kwa sababu na sisi tunasafiri ndani na nje ya nchi, nchi mbalimbali, nchi za Ulaya, nchi za Afrika, tunajifunza, sio kwao tu kule Kilimanjaro. Kwa hiyo tumejifunza mengi baada ya kusoma na kwenda kujifunza baadhi ya jamii ambazo ziko nje ya nchi, kwamba mafanikio hayahesabiwi tu ukiwa mjini, mafanikio yanahesabiwa pia kule ulikozaliwa, kwamba watu jamii yako ambayo ilikusomesha inataka kukuona wewe ukiwa umefanikiwa, sio kwa sababu ufanisi wako unaonekana ukiwa mjini. Hapana, wanataka kukuona ukiwa umejenga nyumba nzuri kijijini, wanataka kukuona ukiwa umewekeza kijijini kama ambavyo inafanyika sasa hivi. Pia kwa kikundi hiki kimepata mafanikio ya kurudi nyumbani kwa sababu pia kimeweza kusaidia watu familia au baadhi ya wazazi ambao wao hawana uwezo wa kusomesha watoto. Kwa hiyo kimeweza kutoa support kuwasomesha baadhi ya watoto ndani ya mkoa na nje ya mkoa.
Ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa na kasumba ya vijana kwenda mjini na kulowea huko miaka yote. Lakini sasa kwa kampeni hii watu sasa wanaanza kurudi. Ingawa mwitikio sio bado hauridhishi sana, lakini kwa kiwango kikubwa wameanza kuitikia sana, na tunakoelekea mambo yatakuwa mazuri zaidi na malengo ya kikundi yatakamilika. Lakini nje zaidi ya hapo kwamba kikundi hiki kimelenga kwa ajili ya kuwagusa watu mbalimbali wanao wenye uhitaji katika jamii. Tumekuwa na utaratibu wa kusomesha watu, tumekuwa na utaratibu wa kusaidia katika shughuli mbalimbali za kijamii. Yote haya ni kukifanya kijiji hiki kiweze kuonekana kina watu wenye kuleta tija katika jamii yao, kiweze kuonekana kina vijana ambao wanaweza kukumbuka nyumbani kwao. Kwa tunawalika hata wale wote ambao wamelowea, ambao wanasahau kwao, sasa warudi majumbani kwao, waweze kufanya mambo majumbani kwao na wazazi wao wafurahie, mwisho wa siku wapokee baraka kutoka kwa wazazi wao. Asante sana.